KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Ni mabingwa mara mbili wa kambi AB3 Habeye dhidi ya GHI2 SPORT katika uwanja wa Seve Stadium, huku zone ya 14 tayari wanakwenda kumenyana kwenye 90 za maangamizi, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza katika ligi hii ya Kasako Round 4. Ni AB3 Habeye dhidi ya GHI2 SPORT. Mimi ni Update na hii ni Kasako TV tukikuletea matangazo ya KASACO Media Cup moja kwa moja. Ni 90 za maangamizi zinakwenda kuamua ni nani ambaye ataibuka na pointi tatu muhimu, huku katika hili kundi ambalo ni AB3 Habeye, GHI2 SPORT, CD3 Ghetto Boys na Young Boys, ikiwa tayari CD3 Ghetto Boys ashapata pointi tatu muhimu katika ule mchezo wa dabi dhidi ya Young Boys. Na sasa pia ni mchezo mwingine ambao tunatafuta mshindi wa pointi tatu au kugawa kwa pointi moja moja, kutoa sare ya mabao au sare tasa. Ni 90 ambazo zitakuwa na majibu ya moja kwa moja. Tayari zile kanuni zimeanza kutafsiriwa, lazima tupeane mikono kama ishara ya sisi ni familia. Hii ni kanuni ambayo imeanza toka zamani sana. Ni nafasi ya kupeana mikono kwanza, kujuliana hali na kuonyesha kwamba football ni mchezo wa zaidi ya familia. Ndio maana unaweza kuona wachezaji wanakumbatiana, wanafanya vitu kama hivi, ishara ya kwamba hawaji kwenye vita vya Gaza, badala yake ni mapambano ya kuhitaji pointi tatu muhimu. Ukiona orange, basi hao ndio AB3 Habeye, washindi mara mbili wa ligi ambazo zinaendeshwa hapa katika Nyarugusu. Lakini ukiona nyeupe, basi hawa ni GHI2 SPORT ambao pia wanahitaji kupambania hatima ya timu yao katika huu mchezo ambao una 90 za maangamizi. Na sasa nakwenda kukusomea vikosi vya GHI2 SPORT na AB3 Habeye, na hawa ni GHI2 SPORT wakiwa na Koplo kama goalkeeper, 60 mgongoni kuna Dadi, namba 9 mgongoni kuna Asa, namba 3 mgongoni kuna Sadik Maestro, namba 8 mgongoni kuna Bampo, 12 mgongoni kuna Dula, 17 mgongoni kuna Degol, 22 mgongoni kuna Mwanza, namba 5 mgongoni kuna Saidi, namba 2 mgongoni kuna Piero, 13 mgongoni na Ramadan akiwa na uzi namba 4 mgongoni. Na tayari hiyo ndo 11 ya kwao ambayo itakwenda kuanza, huku na kutangazia vikosi vya AB3 Habeye ambao ni miamba wa zone ya tano, manyuki wa zone ya tano, washindi mara mbili wa taji la kambini Nyarugusu, wanaongozwa na Courtois Save Deza. 30 mgongoni kuna Joseph Mbonye akiwa na 13 mgongoni kuna Benton Kile Kibwana, namba 5 mgongoni kuna Disconeta Peter Lubanga, 12 mgongoni kuna mchezaji ambaye leo ameniambia kwamba jina lake limebadilishwa, anaitwa Mr. Lukamba, lakini huyu ni Bazen. Namba 4 mgongoni kuna Joaquim Seldo, 10 mgongoni kuna Alex Claude, namba 3 mgongoni kuna Yaju Funga Funga, 11 mgongoni Kiungo Punda, namba 6 mgongoni Jamba, namba 8 mgongoni na Paul Pogba akiwa na uzi 15 mgongoni. Na tayari hao ndo wachezaji 22 ambao watakwenda kuanza mchezo wa leo katika 90 za maangamizi. Ni muda wa kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi kuweza kuruhusu kumenyana kwa huu mchezo. Tayari waamuzi wapo katikati mwa uwanja wakiongea kikao chao cha dharura na wamemaliza. Ni muda sasa wa kila mtu kuchukua nafasi yake kwa ajili ya kufanya na kuzitafsiri zile sheria 17. Lakini wakati huo GHI2 SPORT wapo kwenye kikao cha dharura, wanaongea katika kikao chao cha dharura, wanapeana ufundi, wanapeana motisha, nini cha kufanya, mbinu gani za kutumia kusudi kuweza kushinda huu mchezo. Lakini upande wa pili pia Maguri Faza wa zone ya tano AB3 Habeye na wenyewe wapo kwenye maombi, wapo kwenye maombi. Mchezo wa kwanza unahitaji Mungu na juhudi. Bas tayari wamemaliza maombi ndani ya nyavu, na sasa ni nafasi ya kila mtu kuchukua nafasi yake, kila mtu akwende kutekeleza kile ambacho aliagizwa na mwalimu wake katika hizi dakika 90 za maangamizi. Mimi ni Ishara Update, naongozana na Robert Bandawa, na hii ni KASACO Media, tunakuletea moja kwa moja matangazo ya KASACO Media Cup Round 4. Yes, welcome back again baada ya taratibu zote zile za mwanzo wa kisoka au mwanzo wa 90 kumalizika, ni muda wa kuanza kumenyana sasa. Tayari mwamuzi Bukuru yupo katikati mwa uwanja kusimamia sheria 17 za soka, na tunamuona Mr. Lukamba Bazin Yupo katika kwenda kucheza mpira wa kwanza kuanza kabumbu hii. Ni Bukuru ndiyo mwamuzi ambaye anasimamia sheria 17 za soka katika huu mchezo, na Bazin yupo katikati mwa uwanja anasubiri kipenga cha mwamuzi, kipenga cha kwanza. Yes, karibu na ujambo, mali imekwenda kuanza. Bazin anaisogeza nyuma, ni Pogba anamtafuta Yaji ufunga funga, lakini jaribio limefeli. Kiungo punda ni Dadi Joseph Mbonye, weka pasi mkunjo kwake kiungo punda, back pass anaipokea Claude na kucheza kwa Mbonye. Yaji ufunga funga, ni Yaji funga funga, cheza na Jamba, ameisogeza kwake kile kibwana Benton. Benton weka bapa kumtafuta Disconeta, lakini imedhimwa kwa heda. Ni Jamba. Jamba tena cheza kwake Bazin. Mr. Lukamba katika njia za kupita ni Mr. Disconeta, weka pass kijiko, anaiweka mbali kuweka mazingira safi mchezaji Piero. Bazin Lukamba, Disconeta Peter Lubanga amecheza heda, mali imezama nje. Njia za kupita ni Jamba. Jamba anajaribu kucheza katikati, lakini amecheza pasi mkaa. Ni Yaji ufunga funga, anaiweka nyuma Dadi, mali imeondoshwa nje na Claude Alex akiwa na namba 3 mgongoni. Imerushwa tena Isa kiungo punda, jaribu kufanya control, imewekwa juu. Kiungo punda Cornelio, mchezo wa madhambi, ni free kick kwa faida ya Magudi Faso wa zone ya 5 Abetro Habei. Joseph Mbonye, Paul Pogba,
Mpoli onge.
ni Pogba tena katika uwanja, ameisogeza kwake kile kibwana Benton. Benton weka kijiko kutafuta njia za Peter Lubanga, anaitwa Disconnect. Mali imewekwa juu, ni njia za Yaju funga funga. Yaju funga funga anaitafuta njia, cheza back pass, anaichukua tena Disconnect. Peter cheza na Bazin, kwa pasi fupi, danganya toto, lakini imekataliwa. Anaichukua Cloud, anaisogeza lakini haijafeli. Imewekwa rula tena, lakini kile kibwana Benton, mali imezama nje baada ya kubabatiza katika mguu wa De Gaulle. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Abitro Habei. Yajifunga funga tena, amechezwa madhambi, ni free kick, ananufaika Manyuki wa zone ya 5.
Nao no.
Free kick nzuri, anakwenda kusimama Benton kile kibwana, huku miguu 9 ya mwamuzi ikisubiriwa aweze kuhesabu.
Kusedi twana
Tayari miguu 9 imehesabiwa, ni muda wa kucheza free kick. Amesimama Benton kile kibwana,
Muna tuso alola.
ameicheza safi, lakini ameichukua Koplo, mlinzi wa nyavu wa Gispor. Imewekwa pasi nzuri katika njia za kupita, Nina Hoza under control, anaitafuta njia Bampo, lakini pia amechezwa madhambi na Alex Claude akiwa na uzi namba 3 mgongoni. Ni Bampo ambaye ndio amechezwa madhambi, pia Nina Hoza na mlinzi katika mguu wa kushoto. Kipenga kimelia, cheza free kick, lakini ni free kick mbovu, haina madhara katika lango la Desire Hair Save. Kile kibwana Benton tena ameipokea mali, ni Benton Disconnector Benton tena Joseph Mbonye, Courtois Deza anaiweka juu kumtafuta Seldo.
Vile vya ina na ujando.
Ni Seldo again ameweka hida kile amecheza madhambi, ni free kick. Chezwa madhambi na mchezaji Piero. Mpira wa heda ameingiza mguu, amemkuta Seldo Joakim,
Salama.
na imekuwa ni dhambi ambayo wananufaika magorifaza wa zone ya tano wa Petro Habei, na hii ni free kick ya tatu ambao mpaka sasa wameipata Petro Habei. Dakika bado ni changa, bado ni dakika 5 pekee zimekatika kwenye hichi kipindi cha kwanza, bado ni mwanzo kabisa mwa mchezo. Tayari Petro Habei washanufaika free kick tatu ambazo hazijaleta madhara sana kwa upande wa Gisport. Ngoja tuone hii hapa, amesimama Bazin nyuma ya mali Mr. Lukamba, cheza nzuri lakini ameizuia. Ni Asa
Aine sisi sengea nene solo ndo nini.
pembezoni mwa uwanja, imewekwa tena under control. Pita na ile mali, weka back pass, ni nafasi nzuri tena, Isa anaiweka juu, Bazin,
Na eo ni mkuya.
mali imechukuliwa kirahisi tu na anaendelea kujipanga. Disconnect kwenda kuchukua ile mali, bado naishi cheza na Bazin katikati mwa uwanja, jaribu kumchezea Jamba lakini imebabatiza, imezama nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya magorifaza wa zone ya tano wa Petro Habei. Back pass Peter disconnect, imeanza na Courtois hair save. Joseph Mbonye anamtafuta Joakim, ni Joakim bado Joakim ametafsiriwa offside. Mali tayari imeanza katikati mwa uwanja na control. Kiungo Punda amecheza madhambi,
Eo ngoye achwe.
amechezwa madhambi mchezaji Sadik, na ni free kick,
Ongozo gabwe. Ongwa na ote swa. Swa na pesa.
anakwenda kucheza mali hii. Ramadhan anaicheza ndefu, anatafutwa mchezaji Dadi, lakini mali hili imezama nje na ni kabumbu ya kurusha. Ameithamisha kwa Hida Bampo, imerushwa tena katikati mwa uwanja. Seldo imechezwa nyuma, ni Jamba.
Uno muske wa.
Jamba anajaribu kumdanganya Isa, amegusa mguso mzuri. Saidi Claude ameichukua, Yajo funga funga na Claude tena anaiweka juu kutafuta mazingira, ni Bampo cheza wa kwanza. Jamba kiungo Punda, Bazin Seldo. Seldo anaitafuta njia lakini imewekwa tackling pale, bado mali inaishi katika usalama wa Gisport. Anaiweka Sadiki katika njia zile za kupita, ni kwake Piero, anaiweka juu. Kile kibwana Benton tayari amekuwa ni wa kwanza, lakini imebatiza. Ni nafasi nzuri, wanaendelea kujitafuta. Imewekwa katikati tena, ni kwake Sadik. Sadik cheza na Saidi. Isa ameichukua Jamba, ameisogeza Jamba. Bampo ni Saidi tena, Yaji funga funga, poteza mali. Isa under control, cheza na Bampo katika njia za kupita, imesogezwa tena, nafasi nzuri, anajaribu kuitafuna Sadik. Sadik again, ni Sadik again, lakini Claude Alex ameingilia mawasiliano yake. Yaji funga funga katikati mwa uwanja, imezuiwa ile. Bazin cheza na Seldo Joakim, ni Seldo Joakim anaitafuta njia. Seldo Joakim, mtu yuko chini tayari, Weka katikati mwa uwanja ya juu, funga funga, anaisogeza kwake Peter Disconeta na mguso wa kwanza imekataa ile. Ameichukua Koplo. Njia za kupita ni Piero. Acha pass. Nafasi nzuri tena wanajitafuta Gispor. Anapanda na mali. Sadiki alipoteza ile mali. Bampo. Nafasi nzuri tena amecheza na Sadiki. Imesogeza kwake Isa. Anaiweka katika njia za Piero. Ni Piero again. Weka cross nzuri kutafuta lango kile Kibwana Benton. Ameucheza nje, ni mali ya kuchezwa kona. Ni vile kumeanza kuchangamka sasa, kila mtu akihitaji pointi tatu baada ya Seretra Ghetto Boys kuwa ndio ameshikilia nafasi ya kwanza kwa hii kundi, akimbamiza bao mbili mtani wake Young Boys katika uwanja wa Etrua Stadium. Ni kona kwa faida ya Gispor. Imecheza kona nzuri, imezamishwa kwa heda. Nafasi nzuri tena ameichukua Pogba,
Bashina maidi phone.
imerudishwa nyuma. Ni Deza Hair Safe, cheza na Joseph Mbaunye, imesogezwa kwake Cloud, lakini mwamuzi anamkataa. Kuna kosa ambayo imetafsirika au mawasiliano hayajakaa sawa. Mwamuzi anajaribu kuvaa headphone vizuri, lakini kuna madhambi ambayo aliyatafsiri. Ni muda wa kuhesabu miguu 9. Wananufaika Gispor. Ni free kick huru katikati mwa uwanja, ni Dula weka moja kwa moja, lakini kwa Desire Yasef hakuna madhara. Mwaga maji katikati mwa uwanja, amejibiwa kwa heda ni Bazin, anamwekea Joakim vizuri, ni Joakim again. Joakim weka cross, imezimwa kwa heda, fichwa kifuani, anaitafuta njia, ni Sadik, ameanza sifuri katikati mwa uwanja. Joseph Mbonya ameugusa, ni Claude, cheza na Paul Pogba. Paul Pogba, Pogba ni off target, alijaribu ku shoot katika lango la Koplo, lakini hile imezama nje. Ni mali ya kuzama kwenye mita 6 kwa faida ya Gispor. Goal kick. Ni nafasi nzuri tena, kiungo Punda anajaribu kugusa ule mpira, Bampo imewekwa juu. Ni free kick inakwenda kuchezwa Bazin, kuchezwa madhambi na mchezaji Mwanza Joseph Mbonye, anaiweka kwenye jicho la box kule, imezimwa kwa heda. Claude Isa umemnawa mkononi, ni jamba nyuma ya mali. Mwamuzi anatoa ishara ya kwamba hii ndio basi, ukiongeza kuongea na kulalama sana, kuna zawadi yako utaipata. Kipenga tayari amecheza jamba, mali bado naishi, ni Joakim, lakini imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Koplo, goalkeeper wa Gispor. Ni goal kick inakwenda kuchezwa, Maji yanamwagwa wapi? Yanamwagwa katikati mwa uwanja. Isa amecheza wa kwanza, Saidi ameipenyeza ile, amechezwa madhambi, ni free kick, wananufaika Gispor. Au mwamuzi anatoa tafsiri gani? Wananufaika Abetro Habeye, lakini mwamuzi anasema kwamba aangaliwe zaidi mchezaji Sadik, lakini free kick watanufaika Abetro Habeye. Aliyelala chini ni mchezaji Sadiki wa Gispor, lakini wananufaika Abetro Habeye. Mwamuzi anajua kwa nini ameruhusu haya yatokee, huenda ameona zaidi kuliko sisi, lakini mwamuzi amechange tena, amesema kwamba faida wanufaike Gispor, wakati awali alionyesha ishara ya kwamba wananufaika Abetro Habeye. Huenda ni makosa ya kibinadamu. Tayari anasimama nyuma ya mali Isa. Isa amepanda juu na kuacha nafasi hiyo acheze Mwanza. Ni Ramadhan anakwenda kucheza free kick, kucheza pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita ni kwake Claude Alex, lakini Benton tayari ni wa kwanza, ameondosha jahazi. Under control. Mali imezama nje na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Abetro Habeye. Claude Alex wamemkataa under control. Ni De Gold alipoteza ile mali. De Gold tena michezo wa kwanza anamtafuta Dula, ni Dadi, kabumbu imezama nje na ni goal kick. Joseph Mbonye katikati mwa uwanja, Yaju imewekwa juu tena, Yaju amecheza, ni nafasi nzuri kwake Claude, lakini imewekwa juu, nafasi nzuri Piero anaisogeza, Claude amekuwa ni wa kwanza. Bazin cheza na Pogba, Pogba cheza ndefu lakini ni off target. Kabumbu ni ya kurudi kwenye mita 6 kwa faida ya Koplo. Jaribio la pili la Pogba limefeli na jaribio zote zikiwa ni off target, hakuna jaribio ambao imelenga lango, yaani on target. Koplo imeanza na Ramadhan, imesogezwa tena, mchezo heda Claude, mchezo heda kwa nyuma, kabumbu umewekwa juu, Sadik Benton anaidhamisha nje baada ya Dadi kuonekana kuwa karibu sana na ile mali. Ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Gispor. Mali ni ya kurusha, Piero ameicheza, jaribu kumtafuta De Gaulle. Benton amecheza wa kwanza, Jamba anaisogeza katika njia za kupita ni kwake Yaju. Bampo anausikilizia tu mpira unavyozama nje, mali ni ya kurusha. Isa Bampo, kiungo punda, Yaju funga funga, ni mtaalam Joakim anapita na ile mali, ni Joakim tena, cheza na Bazin, wakapasi mkunjo, inafichwa kifuani Paul Pogba, ni Pogba tena, cheza cross nzuri kwa Yaju, funga funga, anaisogeza kwa heda, lakini tayari kipenga kimelia, offside. Anaipokea Jamba tena, Jamba anaitafuta njia, Jamba anaiweka kumtafuta Joakim. Joakim bado anayo faida, ni Joakim again ametereza na mali itarudi eneo ambalo ni la mita 6, goal kick, lakini ilikuwa ni faida nzuri sana kwake Joakim.
Sugu. Lakini tayari mimi yanga na
Kabumbu na kukaa kuna mita 6 tayari, pasi fupi imechezwa, anaicheza Ramadhan, ni pembezoni mwa uwanja, imebabatiza na imezama nje, ni ya kurusha kwa faida. Tayari kuna madhambi yamechezwa kwa Isa, atanufaika kwa free kick, lakini pia kadi ya njano itakwenda kuonekana. Mwamuzi alishaingiza mkono mfukoni, ni kwake Jamba. Ni kadi ya 4 mpaka sasa, kipindi cha kwanza na kadi 4 ameipokea Jamba, ni free kick. Ni Ramadhan nyuma ya mali kucheza free kick. Kipenga kimelia, Ramadhan anachotafuta 18 amezipata. Nafasi nzuri, Bampo anaiweka heda, disconnect Bampo tena, nafasi nzuri, Isa anatafuta njia za kushoot, cheza back pass, kiungo punda, ni kiungo punda waka pass kijiko, Ramadhan ameichukua, anatafutwa Isa, offside, anatoka eneo la kuotea na kuja kucheza mpira. Ametafsiriwa offside Dula baada ya kutoka eneo la kuotea na kujifanya yuko sawa. Kile kibwana Benton mwaga maji katikati mwa uwanja, Bampo amecheza heda, ni nafasi nzuri. Joseph Mbonye, Isa, disconnect, kiungo punda ameweka juu kutafuta njia. Piero amejibu wa kwanza, bado naishi ni kwake Dula, ameithamisha kwenye pitch na heda. Saidi Sadik, Claude Yaju, funga funga, kipenga cha kutamatisha kipindi cha kwanza chenye dakika 45 kimelia, na sasa ni muda wa dakika 15 za mapumziko kuweza kwenda kuwahasa wachezaji na kuboresha maufundi. Nini watakuja kukifanya kwa dakika 45 ya kipindi cha pili kuweza kuzisaka pointi tatu muhimu. Mimi ni update, hii ni KASACO Media na haya ni mashindano ya KASACO Media Cup. Naongozana Robert Bandawe. Tukutane kipindi cha pili. Chao.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Kwenye kipindi cha pili ni Abetro Abeye dhidi ya Gispor, bado wako kwenye sare tasa, lango likiwa ni gumu kuliona, na tayari wameanza kumenyana katika kipindi hichi cha pili. Ni Gispor wanayo mali. Mimi ni update, hii ni KASACO Media, naongozana na Robert Bandawe. Tayari umiliki wameuchukua Maguri Faza wa zone ya 5. Ni Paul Pogba katika njia zile za kupita, imewekwa pass nzuri tena. Claude amekuwa ni wa kwanza, ameuweka nje na ni mali ya kurusha, wananufaika. Ilibabatiza mguuni pale. Mwamuzi anasema kwamba kuna miguu kadhaa Claude ameichukua, hivyo mali inatakiwa kurudi nyuma. Jamba
Abye so barepa. Mechi ya birombe na de.
ameisogeza pasi nzuri tena,
Omone kama taole timu yofungwa manaje.
Joseph Mbonye, Claude Alex, Bazin, Mr. Lukamba cheza na Paul Pogba, oka cross ya chini chini imefika kwa Yaju, funga funga, lakini imekanyaga nyota kula bapa ile, imesogezwa tena.
Abe turani kinachangamka.
Joseph Mbonye,
Maswala ya mpira.
mali imetama nje na ni ya kurusha kwa faida ya Gispor, tayari imesogezwa ni Bampo katikati mwa uwanja.
Gisporo ni wavuvi wa
Sadik kiungo punda amechezewa madhambi katika uwanja, ni free kick, wananufaika Manyuki wa zoni ya 5.
Ni Joseph Mbonye nyuma ya mali, kipenga kimelia kumruhusu kucheza free kick. Anazitafuta 18. Piero amezificha, amesogezwa tena katika uwanja. Offside.
Ono nsebya tikitenda nabo ubwa mato yabe.
Offside.
Ansebya to
Kuna mchezaji ametoka eneo la kuotea.
abenu. Diplome ya agronomie benu mwasoma commercial ipatero agronomie. Agronomie elia.
Ni offside, wananufaika. Ni free kick, wananufaika Gisport.
Hii kalembe hii
Manza nyuma tena, Isa
tofauti ni jezi.
anaiminya vizuri, cheza sifuri kwa Ramadhan. Bampo inatafutwa njia ya kupita. Sadik anaweka chache kule, imetama nje.
Kona.
Ni kona. Yes, maamuzi mazuri aliozamisha Claude.
Dogo na zile picha zilikuwa naona hizo. Dogo sio
Ni kona kwa faida ya Gisport. Pumzi tayari imelia, anakwenda kucheza
mimi nakaa mle mnyumba tunajifunza kung fu naona. Unaona kia pigo unajifunza na bongo kuna kia kwa mtu unapiga.
kona nzuri kumtafuta Desire ya save, lakini
Naona
msogezwa kwake Disconnector, anaizamisha kuna pitch bado nahishi. Ni mali ya kurusha, anakwenda kuchukua Piero.
Amvijui tuona katimu kana balo.
Piero tena ameipokea, ni Bazin Mr. Lukamba, cheza na Paul Pogba, anaiwini mchezaji Ramadhan Garnacho. Yoro anaitafuta njia, Garnacho again, Garnacho anaitafuta njia, lakini mali imezamishwa nje, ni kabumbu ya kurusha. Maamuzi ametoa faida kwa Gisport kwamba ilibabatiza katika mguu wa Garnacho. Yoro amecheza lakini imekula meno ya viatu. Ni Dula wakapasa mkunjo, bado nahishi Isa Benton kile kibwana ameondosha mali, ameiweka nje, ni kabumbu ya kurusha. Piero anakwenda kurusha mali. Piero
Kwa mabeki kidogo sababu ya mipira ile ya mabreki ya unakimbia unaenda kucheza.
mali imeanza sifuri, ni kwake Mwanza,
Mimi siwezi kucheza hata
imebabatiza Garnacho. Kuna madhambi anachezwa hapa, mwamuzi hajatoa sheria yoyote. Dula mchezo wa madhambi, bado mahali inahishi. Isa wakamchongo mzuri, lakini chukua Deza
Aliacha
Courtois hair save, mwaga maji katikati mwa uwanja, ameicheza lakini ameunawa kwa tafsiri ya mwamuzi, sema kwamba umedunda na kufika mkononi. Wanapewa faida Abetro Habeye baada ya Ramadhan kuunawa.
Mwite manga.
hiyo sheria yako hiyo ni ya kuvichimba hivi.
Kwa mwite manga kabisa.
Ile ni tushe na akigusia mbox ni penalty ya kunyoosha mkono.
Ya mtu peke yake.
Position.
Na miguu 9 inakwenda kuhesabiwa, wananufaika Betro Habeye Gudifaza wa zone ya 5.
Uli involontaire.
Joseph Mbonye,
Ekyo uba.
Hakuna involontaire, ni touche direct ile.
kipenga kimelia. Joseph Mbonye, Joseph Mbonye amecheza ndefu kuliko lango na Kabumbu ni ya kuweka kwenye mita 6 kwa faida ya Koplo.
Ele ma Mboko. Maudu etwale kabisa ni 14 hii mdogo.
Koplo ameanza na Ramadhan, mchezo rula imegongwa kisigino, imesogezwa kisigino tena, bado naishi ni Garnacho Yoro.
Boro Santre.
Paul Pogba weka cross kulitafuta lango, lakini cross imekuwa ndefu. Kabumbu imekwenda zake nje, ni ya kuweka kwenye mita 6. Piero again akapasi rula, lakini imezama nje, kipimo hakija kwenda sawa. Disconnect Yachu funga funga, amechezewa madhambi na Piero, anapewa faida magolifaza wa zoni ya 5 Betro Habei.
Huyu anaitwa
Ni free kick, amesimama kile kibwana mwili nyumba. Benton kipenga kimelia kumruhusu, weka cross ndefu, nani wa kwanza? Nafasi nzuri kwake Garnacho Yoro, what a goal! Garnacho ingizo kutoka nje, what a shot! Ilihitaji mipira kadhaa tu Garnacho kupatia matokeo. Mweka kamba nzuri, Koplo hajaona. Garnacho again anawasimamisha mashabiki wa Abetru Habei. What a goal Yoro! Password ya 18 mgongoni, amewajibu mchezaji aliyolipiwa nauli kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Masaa 19 yuko njiani na haya ndiyo maajabu yake. Anaitwa Garnacho Yoro. What a goal, what a shot! Ni ndani ya 18 imewekwa kamba, mashabiki wamesimama, wamelala yo Gisport, hawaelewi kilichotokea. Disconnector na wafunga vinywa. Disconnector, what a shot kutoka Garnacho. Kamba nzuri ingizo kutoka nje. Garnacho amelipiwa nauli kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Kigoma kwenye kambi ya wakimbiza Nyarugusu, na kweli ametujibu, ana kila sababu ya kulipiwa nauli. Garnacho Yoro, what a shot blaza! Imewekwa kamba nzuri kulitafuta lango, ameliona ile milango iliyokuwa imefungwa ya Koplo ameifungua Garnacho, lakini amepokea kadi ya njano kwa sababu amevua jezi, kitu ambacho ni kinyume na sheria 17 za soka. Wamerudi katikati mwa uwanja na kulazimishwa kuingia kwenye kikao cha dharura. Magolifaza wa Gisport hawaelewi hii sabu imefanyika lini na wapi, lakini ni sabu yenye maajabu. Sabu ya Garnacho imewalipa manyuki wa zone ya 5, 18 mgongoni. Amelipiwa nauli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, masaa 19 iko njiani, wala kila sababu ya kumlipia nauli. Wako katikati kwa mara nyingine, ni kipenga cha maamuzi kinasubiriwa kuweza kuanza mali tena.
Kale kaloni. Ndo Yoro yule. Anapata baya sana. Mechi nyingi anasaidia ngumu ngumu kama hivi.
Nafasi nzuri tena watakwenda kuanza ni katikati mwa uwanja. Gisport amelazimishwa. Kabumbu imeanza, imewekwa nyuma tena, ni Bampo kwenye njia zake, ni Garnacho tena ameweka rula, lakini mwamuzi amekataa, amesema kwamba kuna offside ambayo Bazin position yake mwamuzi ameikataa.
Wale hawa hapa. Papi. Si uona chumba watu hawa watu kaleba. Momona bio kweli.
Kipenga kimelia, imechezwa ndefu nzuri, ameijibu kwa heda Jamba, lakini imezama nje. Ni faida ya kurusha kwa Gisport ambao wako nyuma kwa bao moja, wamekandwa na mchezaji Yoro Garnacho. Ni yeye tena ameiweka juu kumtafuta Paul Pogba. Bazin one touch two touch, imesogezwa. Mwanza amekuwa ni wa kwanza, imezama nje na ni ya kurusha. Mr. Lukamba Bazin, mchezaji mgumu, Kabumbu ni ya kurusha na kwenda kuchukua Alex Claude. Bazin kwake Claude tena imerudishwa kwa kiungo Punda. Claude Alex amegusa mguso mmoja, imekuwa papa ile pasi mkunjo ya juu, funga funga, tayari alikuwa amelevo lakini ameshindwa. Hata hivyo ni offside.
Hivyo hivyo utanipigia baadaye.
Mchezo ndefu katikati mwa uwanja, Claude amejibu ya juu, funga funga pembezoni mwa uwanja kwake Piero, katikati mwa uwanja Saidi, oh surprise, lakini ameichukua disconnect, ndio maana ya jina lake, ana disconnect mambo tu. Kile kibwana muli nyumba Benton Joseph Mbonye, mali iko juu, ana control Saidi Piero ya juu, funga funga, kiungo Punda cheza na Paul Pogba, anasogea offside. Mwamuzi amekataa Paul Pogba, lakini wakati huo katika uwanja kuna mchezaji anajinamia, anahitaji huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake, na ikifeli basi madaktari watakwenda kufanya ya kwake. Hii ni Kasako Media, mimi ni update naongozana na Robert Bandawe. Deza imesogezwa tena, nafasi nzuri Garnacho, dakika 33 katika kipindi cha pili tayari zimekatika na control imesogezwa tena, nafasi nzuri kwa tackling Garnacho Yoro wakapass kijiko, amechezwa madhambi, mwamuzi ametoa faida, lakini kadi ya njano inakwenda kuonekana ni kwake Bampo na itakuwa ni nyekundu. Ana kado ya njano, amecheza madhambi kwake Garnacho. Ikiwa atapokea kadi ya njano basi hii itakuwa ni nyekundu. Ni kadi ya njano pekee na nyekundu kama kifungashio, tafsiri ya kwamba alikuwa na kadi ya njano ya kwanza akapigwa kadi ya njano ya pili na sasa moja kwa moja inatafsirika kama nyekundu. Bampo anazama nje ya uwanja na Gisport amebaki wachezaji 9, hamna shida yoyote, anaugulia maumivu huku akipokea huduma ya kwanza. Mchezaji anaonekana ni Joseph Mbonye, ni Jamba, yes, si Joseph Mbonye
Kamua aka blaza kasha roho ya mkamba.
anapokea matibabu yaani huduma ya kwanza na imemlipa, ameimarika na iko tayari kuendelea na dakika ambazo zinasalia. Dula kwa Hida kule imekula mkono, mwamuzi anasemaje? Penalty ni ndani ya box, imechezwa heda na imemkula mtu mkono. Mwamuzi hakuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kupeleka mkono kwenye jicho la box, weka kwenye pointi, wananufaika kwa penalty Gisport. Penalty ya dakika za mwisho kabisa, ziliongezwa dakika 9 pekee. Anakwenda kufanya nini? Deza ni penalty. Mwamuzi tayari ashapeleka mkono, lakini huenda ikawa ni nje ya box. Ngoja tusikilize kile anachokifanya. Yes, clear penalty, ni clear penalty. Dakika za mwisho kabisa, Wananufaika kwa penalty Kisport. Amesimama Fikiri, mchezaji kutoka nje, mguu wa kushoto ni Fikiri, anakwenda kufanya nini? Penalty ya dakika za lala salama. Deza ndani ya nyavu, kipenga tayari kimelia, akiufunga basi mchezo unaweza kumalizika kwa sare ya 1-1. Fikiri amepoteza penalty, amekosa penalty Fikiri, bado anaufanya mchezo kusoma vile vile, moja kwenye jicho, moja kwenye mtungi, 1-0. Ilikuwa ni nafasi ya kuufanya mchezo kusoma sare ya 1-1, lakini Fikiri ameshindwa penalty. Mchezo bado unaendelea kumaliza hizi dakika ambazo zimesalia. Kadi ya njano imeonekana kwa nani? Sijui ni Deza au ni mchezaji gani ambaye amepokea kadi ya njano, lakini bado pumzi ya moto, wachezaji wanaendelea kupelekeana. Wanahitaji nini? Nini kinahitajika? Mwamuzi ni kama anaandamwa. Kuna nini kinaendelea? Mbona penalty ameluzi, lakini wanaopeleka pumzi ya moto ni wachezaji wa Abetro Habeye. Anasema nini? Nini kinaendelea? Kono kiungo punda anawavuruga katikati mwa uwanja. Mwamuzi, kadi nyekundu imeonekana. Ni Jamba, ni nani? Jamba amekula kadi nyekundu. Mwamuzi anajaribu kutuliza ile pressure. Sijui nini ambacho kinapelekea mchezo kusimama mpaka kwa dakika hizi.
Namba 8 shile malango namba 9. Toka pacho yoko elo tutapika hata hicho kadi. Apiko nyuma mpela bo pikwa. Apiko nyuma mpela bo pikwa.
Penalty inatakiwa kurudiliwa au kuna nini lazima kifanyike? Mimi sijaelewa mwamuzi ameamua nini. Yes, itaanza nyuma. Mpira utaanza nyuma, utaanza nyuma.
Yapiko nyuma bado peni pikwa. Bado pikwa pena. Yapikwa kadi nyekundu bado pikwa.
Tayari mpira umeanza, matatizo yale yamemalizwa kwa hekima zaidi, na kadi nyekundu imeonekana kwa Jamba. Amezama nje mwa uwanja kwa kupewa kadi nyekundu. Garnacho na control imekataa ile. Garnacho tena anatafuta njia, ziko wapi? Wamemshika mkono na ni free kick kwa faida ya Abetro Habei.
Ndio wako. Kwa
Dakika 9 tayari zimekatika, mwamuzi ana nini cha kufanya? Ni free kick. Nyuma ya mali anakwenda kusimama kile kibwana mwili nyumba. Benton tayari kipenga kimelia, ameruhusiwa kucheza free kick dakika za jioni kabisa. 18 zimekubali, lakini pumzi ya moto imelia, 90 za maangamizi zimetamatika. Wamenufaika kwa bao moja Abetro Habei, na tayari pointi 3 muhimu za kuhakikishia kwamba wanavuka kwenye hili kundi ambalo ni gumu. Wamepata pointi zao hapa katika uwanja wa Sefe Stadium. Bao lilofungwa na Clever Boy, amepiga shuti nzuri na mchezo umemalizika kwa bao moja,
Kadi nyekundu baada ya penalty kupatikana, sawa?
na nafasi nzuri kwa kuendelea na haya mashindano. Pointi 3 ni muhimu. Mimi ni update naongozana na Robert Bandawe. Mchezo umetamatika kama hivi, tukutane kwenye michezo ijao. Bumba.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.